Sasa tunapoiona Peramiho kama Abasia, ningetamani walau pia kufahamu kidogo ili tuendelee na kipindi chetu. Kila abasia huwa na abate na kila abate huwa na maamuzi yake katika abasia yake.
Ndio. Ndio.
Anaweza akamua vitu ambavyo vinaendeshwa mule viendeshweje na kutengeneza miundo mbinu mingine ndani ya abasia.
Ndio.
Hili liko namna gani tukiwaangalia abasia zipo ndani ya majimbo ambayo yana askofu?
Ndio. Sisi kwanza ni shirika la kimishonari. Shirika la kimishonari maana yake tuna mtazamo ule wa kimataifa, tungesema kufanya kazi kimataifa na mtazamo wa kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo hatufungwi sana na askofu, ingawa tunafanya kazi chini ya askofu, katika maana ya kwamba tupo jimboni kwa ajili ya kusaidia utume, lakini autonomy yetu haishikwi na askofu per se, inashikwa na abate au zaidi ya hapo na wakuu wa shirika.
Askofu, utume,
Sasa kwa kawaida msimamizi mkuu wa utume jimboni ni askofu.
askofu
Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima kuwe na mahusiano ya karibu kati ya ninyi na askofu.
na askofu.
Sasa abate ndio mwenye mamlaka makuu tungesema ndani ya Abasia kadiri ya Benedict, kwa sababu ukimwangalia Benedict aliyeanzisha utawa wetu anatupia karibu asilimia kama sio 80 90 uamuzi wa nyumba utegemee abate.
Abate.
Na kuna uhusiano kati ya Abasia na abate.
Huo uhusiano gani?
Kwa maana yake unaposema Abasia, maana yake ni neno linalowakilisha kwamba inasimamiwa na abate ambaye ni baba.
Yanawiana kidogo. Abate.
Ya maana yake linatokana na neno la Kilatini. Aba, aba, baba.
Aba, baba. Hiyo kwenye Biblia nimesikia, hata mimi mwenyewe nimesikia kidogo kwenye maelezo ya Yesu huko unasikia kidogo aba, baba.
Baba.
Sawa, ndo abate.
Ndio.
Pale leo nimepata maana nzuri sana. Kwa tukimzungumzia abate tunamsikia baba. Yeye ndo baba katika Abasia na yeye ndo mkuu ambaye kama kichwa cha familia.
Ndio. Kichwa cha familia, ndio.
Aha. Nashukuru sana kwa kunifahamisha hayo. Nafikiri hayo yalikuwa ni kidogo kuweza kujua kidogo historia ya Abasia, lakini pia kufahamu Abasia ya Peramiho, lakini pia kujua namna ambavyo shirika la Benediktini linajiendesha lenyewe na serikali yake.
Sawa. Ndio. Ndio.
Tunaweza tukasema na serikali yake ndogo. Maana chini ya abate kuna ndio nasikia si priori si nini au
Sasa chini ya abate kuna priori, chini yake kuna sabu priori. Sasa hata yeye haingii kwenye maamuzi, yani kama kusema kila kitu anaweza kuamuru. Kwa kawaida anakuwa na baraza linaloitwa seniorate. Lile ndio baraza kuu la nyumba. Taka maamuzi, anakaa nao hawa, anashauriana nao, halafu atamwambia. Na ukienda kwenye kanuni ya Benedict anasema abate asiamue bila ushauri, kusudi baadaye concession ile ule maamuzi ya pamoja ya wahusu wote.
Shauri.
Lakini hatima ya uamuzi unakwenda kwa abate peke yake. Yani maana yake baada ya hawa kumchangia mawazo na nini, ukifuata kauli ya Kikwete achanganye na zana.
Na za kwako. Kauli ya kupewa changanya na za kwako. Ndio.